Katika kijiji hiki cha Lihagule kilichopo katika wilaya ya Ludewa mkoa wa Njombe, nimekutana na kikundi cha Lihagule ambao kikundi hiki wanacheza ngoma ya asili aina ya mganda. Lakini kikubwa zaidi ningependa kufahamu ngoma hii ya mganda inachezwa wakati gani na asili yake ni wapi? Sawa. Benedicto Makunguru, ngoma hii ya mganda asili yake ni wapi? Maana wengine wanasema asili yake Nyasa, asili yake Malawi. Kwenu nyinyi wana kikundi cha Ruagule, asili ya ngoma hii ya mganda ni wapi hasa?
Ludewa.
Ludewa. Yeah. Na ngoma hii ya mganda ni inachezwa wakati gani? Wakati wa mavuno, wakati wa sherehe, eh?
Kingoma inacheza wakati wote kijumla.
Wakati wote, sio wakati wa mavuno.
Si wakati wa mavuno tu, wakati wote.
Wakati wote. Na lakini asilimia kubwa hii ngoma tumeona mnacheza, lakini kuna mwanamke mmoja. Kuna uwiano wote ambao mnaofanya kwamba lazima wawe wanaume wengi na mwanamke mmoja au inakuwaje?
Yaani hii ngoma haifuati mwanamke wala wanaume. Ya tu mtu mzoefu wa mchezo huu anakuja yeye kujiunga katika kikundi.
Sawa. Lakini tukiangalia katika hii ngoma kuna kitu kama hiki. Hiki inaitwaje? Umeona kama mkia hivi, japo umevishwa kilingi, mkia au huyu ni sijui ni rasta au ni hebu hiyo hii hapo, huu ndo mkia halisi. Umeona kuna mkia halisi wa ng'ombe. Huu mnauhitaji hasa?
Huku kwetu huu unaita ni mpuchi.
Mpuchi. Na kazi yake ni nini hasa katika hii ngoma?
Ni kazi yake hasa ni kulembesha tu mchezo.
Hebu jaribu kulembesha hapo tuone unavyorembesha huu mchezo.
Kama hivi.
Eh? Wakati huo unakuwa unasema unavyokuwa unarembesha huu mchezo.
Ndio hivi. Wakati huo kucheza unacheza.
Eh? Tupe mfano sasa unavyokuwa unarembesha na yale maneno kidogo.
Unacheza. Kwa sababu twende baba, nipe tena, ndio unalembesha wewe, ndio saidia kulembesha.
Kazi yake ni kurembesha. Na tukiangalia hapa mbali na hii kuna hii dude kidogo, naona unaipiga, unaipulizia masioni tena.
Ah ah.
Eh?
Ah.
Eh? Unaipulizia hapa. Eh? Eh bwana, mimi naona nakataa kabisa. Kama kumbe sawa. Ehe. Na hii ni nini hasa mnaita hii?
Hii hapa inaitwa ni penenga.
Penenga. Lakini hii penenga naona asili yake ni inatokea katika vibuyu, eh? Kata, katika kata. Na hii kazi yake kubwa ni hisi, ni ipi hasa?
Hii hapa kwa sababu ngoma ya mganda kuna kipengele cha kuimba na kipengele cha kupiga hii bwana. Hii kazi yake kubwa ni kukuza mchezo wa mganda uonekane mzuri.
Nzuri zaidi. Lakini huwa unasikia ile one step, two step, sijui ni unaanzishaje ile ngoma? Hebu tuanzishie kidogo hapo sikie.
Yaani kwa mfano pale kuna askari wa boma anafanya rrrr, yani kama ni kuandaa kikundi kae sawa. Na mara pale anakabidhiwa kiongozi wetu mmoja ndo anayeondoa kikosi katika mchezo.
Sasa wewe unasikia two step, one step inakuwaje hapo sasa?
Yaani yale ni majonzi tu, yani kila mmoja aelewe sisi sasa tunaenda wapi na au unasimama au unafanyaje.
Lakini lazima uwe unaelewa zile step, hesabu lazima uwe nazo kichwani. Hebu tujaribu kwenda hapa mimi na wewe hapa, ehe. Tuanze, ehe.
Tuanze kwanza huku.
Tuanzie huko.
Huku.
Huku, mguu wa kulia tunapeleka?
Kulia. Kwanza hivi.
Tunapeleka kwanza hivi.
Yaani hapa lazima hesabu yatumike.
Hebu tuanze sasa, ehe. Ah, sasa nipe sasa hesabu sasa huku tunaenda.
Yani hesabu yake hapa ipo hivi.
Ehe.
1, 2, 3.
2, 3.
Unatulia. 1, 2, 3.
2, 3 unatulia.
Geuza hapa. Yani mambo ya kugeuza geuza na nini anakuwa anachukua nafasi.
Kwa hiyo 1, 2, 3. Tulia, afu 1, 2, 3. Afu hebu tupe sasa moja hapo. Hebu njoo tupe kwanza moja hapo.
Niwape moja ipi yani kwa mfano?
Hiyo sasa one step, two step, eh.
Yep, 1, 2 weka. Twende baba. Hapa, hapa, geuza hapa. Tiwoki dadi. 1, 2 dadi. Tiwoki dadi. 1, 2 weka. Geuza. Yani yale maono maono ni maono, maono, maono ya Mungu Baba. Mambo ya kapi na nini anakuwa anafuata.
Nimesikia unazungumza kidogo Kiingereza hapo. Weka dadi. Weka dadi inakuwaje?
Yani weka dadi yani kama yani twende baba, yani tuondoke.
Kuna dada mmoja nilikuwa anacheza hapa, naona kama amekimbia hivi. Basi mwache. Naam, asante sana. Hawa ni kikundi cha Lihagule ambao kazi yao kubwa hapa kijijini ni kucheza ngoma hii ya asili. Lakini mbali na hii ngoma, shughuli gani nyingine ambazo mnazifanya?
Ni kilimo cha korosho, alizeti, karanga.
Soko lake likoje?
Soko lake kama korosho, soko lake ni nzuri kuanzia mwaka 2016.